Tabasamu kubwa kweli kweli.
Mechi nzuri na tulikuwa tunategemea mechi nzuri kama ambayo wametuonyesha Coastal Union. Tulikuwa tunategemea kuwa na wakati mzuri kwenye mchezo wenyewe, na hiki ambacho kimetokea ni kitu ambacho tumejiandaa nacho, hakiji kwa bahati mbaya, ni aina ya mapambano ambayo yanafanyika hususan ukiwa unaenda kwenye mechi muhimu kama hizi. Kwa hiyo Coastal Union wametugea mechi nzuri na sisi tumewapa kile ambacho wamestahili kwenye hii hatua. Focus yetu sasa tunaihamishia kwenye ligi kuu, kwenye mchezo unakuja dhidi ya JKT ambao tutacheza tarehe 21. Tukitoka tarehe 21 tuna mechi nyingine tarehe 25 dhidi ya Kagera Chamazi, alafu tutarudi tena kanda ya Ziwa tarehe 28 kuja kufunga ligi kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold. Hizi ni mechi tatu ambazo tunatakiwa kuzicheza vizuri kuhakikisha kila mchezo tunapata ushindi tena kwa idadi kubwa ya magoli ili kusekiwa nafasi ambayo tunataka kuisekiwa ya Champions League. Hili la nusu finali tumeshalimaliza, focus yetu tunaihamishia huko na possibly tutakuwa na wakati mzuri kwenye mechi zinazofuata.
Sawa, kiwango bora cha kutisha kweli kweli cha Azam FC. Hii ni habari mbaya kiasi gani kwa wapinzani wenu wa hatua ya fainali?
Ni habari mbaya kweli kweli, sio habari mbaya hata kidogo, ni habari mbaya kweli. Wapunguza tu kutuloga, yaani wapunguza tu kupiga nazi, tuje tucheze uwanjani mpira, maji mali ije iwekwe chini, tucheze tukimbizane hapo. Lakini tukiingiza vitu vingine pembeni, namna ya kucheza mechi hizi nje ya uwanja na nini, sio vitu ambavyo vinapendeza kwenye mpira wetu, na kuna namna ambavyo tuna uharibu. Waje wakutane na Azam FC kama ya leo ambayo mali inawekwa chini, bolu inachezwa, watu wanakimbizana, tafuta mtafute, tutajua tunaishia wapi. Hizi ni habari mbaya sana kwao na wataendelea kuzisikia, kama zinawatisha zitawakuta mpaka usingizini.
Mechi ya mwisho mnafunga Yanga goli 2-1. Wapinzani wengine wa Yanga ni EF Mgomani, na mliwapiga.
Na tuliwapiga.
Mnamtamani nani zaidi hapo ili muonyeshe na kumfundisha adabu?
Sisi hatuna upendeleo. Atakayekaa kwenye cramp ndo tutafinyana naye. Kwa hiyo akija Yanga sawa, akija Ihefu freshi, tutauana kweli. Yaani hili ndo kome ambalo tumebaki nalo kama roho, sindano ya usingizi. Tunapiga, unakuja unapiga vitu, ukizima tunakumwagia maji, unazinduka, tunaendelea tulikoishia. Ndio kitu ambacho tunaenda kufanya kwenye mechi ambazo zinakuja. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko kwenye hatua ya nusu fainali kwenye mechi ya pili, aende kwenye hatua inayofuata ya fainali, atakutana na sisi. Kuja kwenye fainali maana yake anastahili kucheza na sisi, na sisi tutapiga humo humo.
Hashim, imekuwa ni furaha kwa kiasi gani kama ambavyo mmeweza kulipa kisasi Coastal Union? Kuna msimu waliwatoa kwenye nusu fainali na wao wakaenda fainali. Kwenu imekuwa furaha kwa kiasi gani?
Mechi ya mwisho hiyo, mimi nilikuwa natangaza hiyo mechi Arusha, Sheikh Amri Abeid. Bila bila 120, alafu akaenda matuta, Azam akaondoshwa kwa matuta. Leo nimefurahi kuwa sehemu ya kikosi cha Azam kinachokwenda fainali nikiwa kama meneja habari na mawasiliano. Kwetu ni furaha sana, lakini ni furaha zaidi kwenda hatua ya fainali kuliko kufurahia kuwafunga Coastal Union, kwa sababu to me I believe it was one-sided semi-final. Ilikuwa ni upande mmoja. Tumetoa dozi stahili magoli matatu. Nadra sana kuona tu nusu finali inakuwa na magoli mengi kiasi hicho. Focus yetu ni ligi hizi mechi tatu zilizobaki, alafu tarehe 2 Manyara pale. Ulikuwa unasema?
Mtafanya nini Manyara?
Wakati mechi inaendelea, mashabiki ambao walijitokeza wachache wa Young Africans walivaa jezi za Yanga, wakasema huu ni wakati sahihi wa wao kwenda kulipa kisasi dhidi yenu. Una jambo lipi la kuambia?
Sisi hatuna kisasi cha mtu, sisi hatuna kisasi na mtu. Sisi tunachojua ni mpira wetu mzuri ambao tutauweka chini, tutasukuma ndiki, watu watacheza, kila mtu kwa nafasi yake atavuna ambacho anapanda. Kwa hiyo ukija na kisasi, maana yake utakuwa na tageti moja tu ya kulipa kisasi. Lakini utakutana na mimi ambaye nataka kuweka mpira chini, nita defend, nitacheza kwenye midfield, nita attack kwenye striking, benchi la ufundi litafanya kazi yake inavyotakiwa kufanyika, kila kitu kinakuwa kwenye upande wetu. Kwa hiyo tunajiandaa na hiyo finali. After all, kila mtu vile atakavyokuwa amejiandaa ndivyo ambavyo itampa. Kwa hayo machache, naomba niseme hivi, atakaye kuja finali kaya kanyaga atawahadisia kwao.